Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tupo katika kitabu cha An-Nasaih ad-Diniya wal Wasail al-Imaniya ya Sayyidina al-Imam al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad. Tuko katika mabhathu ya kuisoma Qur'ani tukufu pamoja na dhikri. Darasa iliyopita ya mwezi uliopita tumemaliza hii riwaya kwamba wawarada, na imekuja anna man qaraa al-ayatayn min akhir surati al-Baqara fi lailatin kafatahu, kwamba mwenye kusoma aya mbili katika mwishoni mwa surati al-Baqara ndani ya usiku akisoma aya mbili kama hizo humtosheleza. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, allimuhuma nisaakum wa abnaakum, wafundisheni aya mbili hizo wanawake majumbani mwenu, wanawake wenu, wake, watoto wenu, banati zenu, ndugu zenu, mama zenu, wa abnaakum, na watoto wenu. Fa innahuma salatu wa qur'anu wa du'aun, aya mbili hizo ni swala, ndiyo Qur'ani na ndiyo dua kuzisoma. Ndio maana akasema kafatahu katika riwaya iliyopita. Alhadith maana yake inaenda ikra alhadith mpaka mwisho hadithi, soma ina urefu bado ya hadithi. Aya zenyewe. Waqala Ali radhiyallahu anhu, Sayyidina al-Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wallahu, amesema ma a'lamu ahadan yaqilu dakhala fi al-islami yanamu hatta yaqra'a bi thalath al-ayati min akhir surati al-Baqara. Anasema sijui yoyote kwamba ana akili kaingia ndani ya Uislamu atalala yani kabla ya kusoma hizi aya tatu hizi min akhir surati al-Baqara. Sijui kama mtu yote atakuwa kwamba ndo mtu mwenye akili hawezi kulala ila atazisoma aya tatu hizi. Yani anakusudia Sayyidina Imam Ali karamallahu wajhahu kwamba lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi mpaka mwisho wa sura al-Baqara, kuanzia lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni vya Mwenyezi Mungu vilivyokuwa mbinguni na ndani ya ardhi na katika ardhi. Wa in tubdu ma fi anfusikum, mkidhihirisha yale yaliyokuwa katika nafsi zenu, au tukhfuhu, au mkayaficha, yuhasibukum billah, atahesabu Mwenyezi Mungu nyinyi kwa hilo. Mwenyezi Mungu atahesabu nyinyi kwa hilo. Fayaghfiru liman yasha, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe amtakaye, wa yu'adhibu man yasha, na anamwadhibu amtakaye. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu kila kitu ni mweza. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, ameamini mtume wa Mwenyezi Mungu, ameamini mtume mjumbe huyu, bima unzila ilayhi, kwa kile ambacho ameteremshiwa kwake, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, wal mu'minuna, na waumini pia na wao wameamini. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wote kila mmoja anasema amemwamini Mwenyezi Mungu, malaika wake, vitabu vyake na mitume wake. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatufarikishi sisi baina yoyote katika mitume wake. Kusema huyu ni hivi, huyu ni hivi. Tunajua kwamba mitume wamepitana, kuna ulul azmi, kuna walioteremshwa vitabu, Wakateremkiwa na Jibril alayhi salam, kuna wamepewa utume tu lakini vitabu hawakupewa, kuna waliopewa sahifa, na wote wana daraja kama Mwenyezi Mungu alivyosema na Qur'ani, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Katika Mwenyezi Mungu kuna aliwasemesha, kuna ambao waliomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatufarikishi kwamba tukisema kwamba labda huyu kumtweza mwingine, tunakubali kwamba wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa utukufu wapo waliokuwa bora waliowatangulia wenzi wao. Kuna ulul azmi ambao wakiongozwa na Mtume sallam, kisha akifuatiwa na Nabii Ibrahim, kisha Nabii Musa, kisha Nabii Isa, kisha Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Hao ndio ulul azmi waliopata tabu na wakasubiri juu ya tabu zilizowapata. Basi la nufariqu baina ahadin min rusuli, hatufarikishi baina yote hao katika mitume wake Mwenyezi Mungu, mitume wake, wajumbe wake. Waqalu, na wakasema, samina, tumesikia, wa ata'na, na tumetii, ghufranaka, manake tunataka msamaha wako, ghufranaka manake natlubu ghufranaka, tunataka msamaha wako. Rabbana, ewe Bwana wetu, wa ilaika almasir, na kwako wewe ndiyo marejeo. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi kuipa jambo lilokuwa zito, illa wusaha, ila jambo lile nafsi ile itaweza kulifanya. Mwenyezi Mungu atukalifisha sisi kuswali sala tano, kwamba tunaweza kuswali sala tano. Mwenyezi Mungu atukalifisha sisi tufunge mwezi mzima wa Ramadhani, kwamba tunaweza kufunga mwezi mzima wa Ramadhani, ila alipokuwa udhuru Mwenyezi Mungu kamsamehe, kama yalivyo ndani ya vitabu vya fiqh. Tayib. Basi la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, haikalifishi Mwenyezi Mungu nafsi ila ile jambo ambalo nafsi inaweza jambo kama lile. Laha ma kasabat, inayo nafsi hiyo manufaa kwa jambo lilochuma, ichuma jema itapata thawabu. Wa alaiha maktasabat, nayo inayo madhara nafsi hiyo kwa kile ambacho kimechuma katika mambo mabaya, ikafanya maasi itapata tu madhara, itapata dhambi. Rabbana, ewe Bwana wetu, la tuakhidhna, usitupatilize, maana usituadhibu, innasina, pindi tukisahau, au akhtana, au tukikosea. Rabbana, ewe Bwana wetu, wala tahmil alaina, usitubebeshe juu yetu, isran, jambo lilokuwa zito, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama walivyowabebesha wale ambao walikuwa kabla yetu sisi. Kuna watu wamebebeshwa katika Banu Israila, walikuwa mambo mazito mazito. Akiingia najisi mtu katika nguo yake atambua nguo akate, na kwenye nguo, kwenye ngozi pia itabidi kiungo kikate, ngozi atoe. Sheria zilikuwa ngumu ngumu. Waliambiwa mtu akifanya kosa ajiue mwenyewe nafsi yake. Jambo ndani ya Qur'ani yote haya. Mtu akifanya maasi asubuhi kwenye ukuta pale kuna skrini inaonyesha jana huyu alifanya zinaa, jana huyu alichungulia nyumba ya watu, jana huyu alifanya mambo kadhaa, anafedheheshwa. Lakini umma huu Mwenyezi Mungu kaurehemu kweli kweli kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio anasema Rabbana, ewe Bwana wetu, wala tahmil alaina, situbebeshe sisi juu yetu isran, yalikuwa mazito, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama walivyobebesha wale waliokuwa kabla yetu sisi. Rabbana, ewe Bwana wetu, wala tuhammilna, usitupishe ma yale ambayo la taqata lana bih, hatuna uwezo nayo. Usitubebeshe ukatupisha mambo ambayo tusikuwa na uwezo nayo. Wafana, tusamehe sisi. Waghfir lana, maana tustiri. Unaposamehewa kisha kustiriwa madhambi yako, usitiwe kwenye aibu mbele ya watu. Ndio waghfir lana, tustiri. Warhamna, na uturehemu, tusikitikie. Na hii ndio imefunika yote yaliyotangulia. Haiwezekani mtu kukusamehe akakustiri bila kukurehemu. Kwa hivyo haya yote ni fadhila zake Mwenyezi Mungu kwa umma huu. Anta maulana, wewe ndio mola wetu, bwana wetu. Fansurna ala alqawmi alkafirin, tunusuru sisi juu ya watu waliokuwa makafiri. Hiyo ndio tafsiri yake tu mujazi kwa ufupi, ili mtu akisoma hii aya alau ajue maana yake. Usiku ina fadhila kubwa aya tatu hizi. Ukisoma kama kwamba wewe umeswali, kama kwamba wewe umesoma Qur'ani, kama kwamba wewe umeleta dua hii, na zimekaririka rabbana rabbana rabbana. Ulama wanatuambia aya hii tumesoma ndani ya darasa zetu za Ramadhani safari hii pale Msikiti Gofu, na inaonyesha kwamba hii ni katika ambayo dua hujibiwa. Ulama mufasiri wanasema hii ni dua mujabu, mtu akiomba Mwenyezi Mungu anamjibu hii.
Kwa hivyo muumini yote kwa maneno ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, mwenye akili aliyosikia hii ikisha kalala, basi akili yake itakuwa haiko sawa sawa. Natakiwa mtu awe mwenye akili yake hakubali kulala usiku bila kusoma hii aya tatu hizi, kuanzia lillahi ma fi samawati mpaka mwisho kama tulivyopita. Wa amma alayatani almadhkuratani fi qawlihi alayhi salatu wasalam, ama aya mbili alizosema zilotajwa katika neno la Mtume sallam kuanzia amana rasulu, man qaraa bihima, mwenye kusoma hizo, fi lailatin, katika usiku, kafatau, kama zimemtosheleza, fahiya min qawli ta'ala, kuanzia kwenye neno lake Mwenyezi Mtukufu, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Mbona nimezirudia tena? Imam Haddadi naye kazirudia tena. Kwa hivyo na mimi nimezisoma, sio kwamba niziruke, ingawa zimetajwa kwa nyuma, na mimi nimezirudia, lakini hatutozifasiri, tutafasiri. Qala alulama fi maana qawli alayhi salatu wasalam, ulama rahmatullah alayhi wamesema katika neno lake ili Mtume sallam kafatahu, kwamba mwenye kusoma aya mbili hizi kafatahu. Nini maana kafatahu? Ai kafatahu ma ahammahu, zimemtoshelezea na yale alomfahamu yeye. Mtu anakuwa na hamu, kesho mimi nitakula nini, nitavaa nini, nitakuwaje, nitalisha nini watu wangu. Basi ukisoma hizi zitakutosheleza na hamu yako, mfano tu kama huo. Au kafatahu min qiyamil laili, au zitamtoshelezea na kusimama usiku. Akisoma hizi kama alosimama usiku. Kusoma hizi aya mbili, amana rasulu mpaka mwisho. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, wal-Imam Nawawi Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, yajuzu an yakuna al-muradu bikafatah, inajuzu kuwa ile makusudio ile neno kafatah, ai ma ahamahu wa min qiyamil layli jamia, yale alomtia hamu yeye na kule kusimama usiku yote ikawa imetosheleza aya mbili hizi kwa yote hayo. Intaha bimaanao, imekoma hapo kwa maana yake. Wa hadha albabu muntashirun, mlango huu umeenea umetangaa. Wama warada fi kathirun ma'rufun, na yale ambayo alikuja ndani hadithi kusimulia kuhusu habari ya dhikri na mambo hizi aya za Qur'ani inajulikana inda ahli ilmi, kwa watu wenye elimu. Walqasdu, lakini kusudio, alisharatu ila baadhi almuhimmi min dhalika, kuashiria kwa baadhi yaliokuwa muhimu katika hayo. Liyatamassaka bihi raghibuna fil khairi, ili wapate kushika maana nayo wenye raghba katika mambo ya khairi, waliopenda mambo ya khairi. Fayafuzu bima tarattaba alayhi min jazili thawabi, ili wapate kufuzu kwa yale yaliyotungamana juu yake kutokana na wingi wa thawabu. Wa min alhifdhi walkifayati lilafati, na katika hifdhi na kutokana na kutoshelezwa mtu na mambo yake na kukingwa lilafati, na maafa haya yaliyotajwa haya. Tumesoma sura nyingi nyuma darasa zilizopita, yote haya inatakiwa muumini awe nayo. Wallahu almuwaffiqu walmu'in, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa tawfik na ndiye mwenye kutoa msaada. La rabba ghairu, hapana mola, hapana jinsi ya mola isipokuwa ni yeye. Wala ilaha siwahu, wala hapana mola wa mwenye kupaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, na ametutosheleza sisi Mwenyezi Mungu na ndiye neema mwenye kutegemewa ni yeye. Waalamu maashara alikhwan, basi jueni nyinyi mkusanyiko wa ndugu, ja'alana Allahu wa iyyakum min adh-dhakirina lahu kathira. Hapa nataja kuhusu fadhila za dhikrillah, fadhlu dhikrillah, fadhila za kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Yule mmoja anasema, nafikiri huyu Al-Fudail ibn Iyad anasema dhikrullahi dawaun, kumtaja Mwenyezi Mungu ni dawa, wa dhikru nasi daun, na kutaja watu, mtu akakaa anasema sema watu ni ugonjwa. Ukisema watu ni ugonjwa, na ukimtaja Mwenyezi Mungu basi ujue unajipa dawa, unajipoza mwili wako, unapata shifa. Kwa hivyo dhikrullahi dawaun, dhikrullahi dawaun wa dhikru nasi daun, kumtaja Mwenyezi Mungu ni dawa na kuwataja watu ni ugonjwa, kujitafutia mabalaa mtu. Kwa hivyo hapa anasema waalamu ma'shara al-ikhwani ja'alana Allah wa iyyakum min adh-dhakirina lahu kathira, Mwenyezi Mungu atujalie sisi na nyinyi katika wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wa min alladhina la tulhihim Amwaluhum wala auladuhum an dhikrillah, na atujalie katika wale ambao haiwashughulishi wao mali zao wala watoto wao na kuwacha kumtaja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya suratu Almunafiqun, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Enyi ambao wameamini, isiwashughulishe nyinyi mali zenu na watoto wenu, na mwenye kufanya hayo ikawa hizo mali na watoto inawashughulisha na kuacha kumtaja Mwenyezi Mungu, hao watu watakuwa ni wenye hasara. Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Alafu akasema anna dhikra lillahi ta'ala min a'zami al-awamiri, hakika kumdhukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ni katika mambo makubwa. Wa afdalul qurbati, na ndio katika kuruba zilizokuwa bora. Wa awsalul wasail, na katika ambayo yenye kumpeleka mtu katika wasila kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu. Qala Allahu azza min qail, amesema Mwenyezi Mungu mwenye kushinda maadui zake, ambaye inatokana na neno la mwenye kusema fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun. Mwenyezi Mungu anasema basi nitajeni mimi na mimi nitawataja nyinyi. Ukimtaja Mwenyezi Mungu na wewe utatajwa na Mwenyezi Mungu, na ukitajwa na Mwenyezi Mungu ni fahari kubwa kwako wewe. Wewe angalia, ukija ukatajwa redioni tu fulani bin fulani, ametajwa redioni na mimi. Kuna bwana mmoja alikuwa bakhili kweli kweli. Huyu bwana huyu watu wakawa wanamsema kubaya kwa ubakhili wake. Alikuwa anaitwa Mihja ibn Saleh, mmoja katika wale Ahli Badri. Kuna mmoja anaitwa Mihja ibn Saleh, lakini sio katika Ahli Badri, huyu ni mtu wa karibuni. Sasa ule ubakhili wake ule watu wakawa wanamsema kwa ubaya kweli kweli, akaona ngoja sasa, akamwambia khatibu, akamwambia bwana, pale ukitaja maswahaba katika hutuba pili, Sayyidina Abi Bakr Siddiq, watu wasema radhiallahu anhu, Sayyidina Ibn Khattab radhiallahu anhu, Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Anasema ukimaliza Sayyidina Ali nitaje na mimi nitakupa ng'ombe wawili. Akamwambia ukimaliza kuwataja maswahaba nitaje mimi nitakupa ng'ombe wawili. Yule khatibu akasema hapo kila mbali, kama nitaachishwa uimamu, nitaachishwa kuhutubu, khatibu, ng'ombe wawili hao siwasamehe. Basi akataja, na yule bwana akavaa vizuri siku ile na majumba yake, akasogea safu za mbele ya Ijumaa. Yule akifika akatoka kutaja masahaba akataja Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Mara nasikia wa Mihja ibn Saleh, watu kimya, akiitikia peke yake yule radhiallahu anhu. Akaona mambo makubwa la. Alipotoka nje watu wakazungumza waliozungumza, lakini yeye akasema mpaka mimi nimetajwa kwenye mimbari, kwa hivyo sijali watu wote kunichukia mimi, mimi nimetajwa mpaka na mimi kwenye mimbari leo. Ni muradi wake ukawa. Kwa hivyo kaona fahari kutajwa kwenye mimbari. Je, mtu akitajwa kwa Mwenyezi Mungu basi ndio fahari iliyoje? Kwa hivyo fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun, nishukuruni na msinikufuru. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, udhkurullaha dhikran kathira, mdhukuruni Mwenyezi Mungu dhikri nyingi, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wasabihuhu bukratan wa asila, na mumsabihi, kumtakasa, sema subhanallah asubuhi na jioni, yani nyakati zote. Imetajwa tu hizi ncha mbili, makusudia nyakati zote watu wamsabihi Mwenyezi Mungu. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wadhkur rabbaka, wadhkur rabbaka fi nafsika, na mtaje Mola wako katika nafsi yako, tadarruan, hali ya kujivunja vunja, kujifanya mnyonge, wa khifatan, na kwa upole, kwa kujificha manake, waduna aljahri, basi na kujihirisha, min alqawli, na qawli bilghuduwi, kazi hiyo ifanywe asubuhi, wala swali na jioni, wala takun min alghafilin, wala usiwe katika wale wenye kughafilika. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mtukufu, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na ambao wameamini na nyoyo zao zimetulizana kwa sababu ya nini? Bidhikrillah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, ala ehe, sikilizeni uzuri manake zindukeni na anakuja. Bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, tatma'innu alqulub, nyoyo zinatulizana. Babaiko lote liloingia hili, pakatiko lote hili, watu kubabaika, wakawa mambo yao yameharibikia, hawana utulivu.
Kwamba watu wamewacha kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawataki kumdhukuru Mwenyezi Mungu bwana. Mwenyezi Mungu kila ukimdhukuru basi ujue wewe moyo wako unapata utulivu. Waweza kashangaa watu wakuona umetulia kama malaika wewe. Na dunia sasa hivi ilivyoharibika. Na sio dunia iliyoharibika, ni sisi ndio tulioharibika. Yule mshairi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, la yati zamanun illa walladhi ba'dahu sharru minhu, haiji zama isipokuwa itakapokuja baada yake na shari kuliko hiyo. Ile zama ndio inakuwa shari. Wale watu ndio wanakuwa watu wa shari wale. Mshairi huyu mmoja anasema hivi, yaquluna zamanu bihi fasad wa hum fasadu wa ma fasada zaman. Wanasema zama hizi zimeharibika, zimekuwa mbaya. Wa hum fasadu, na filhali wao kumbe ndio mafisadi wameharibika, wenye kufanya fisadi. Wa ma fasada zamanu, zama zijaharibika bwana, zama ziko vile vile bwana. Sisi ndio tulioharibika, na tukiondoka sisi, oh, watakuja wabaya zaidi, na wema watakuwepo, lakini na wabaya watazidi. Kwa hivyo hii kusema watu wanataka kutengeneza ulimwengu sasa hivi, watu wanadanganyana tu, ulimwengu ndio unakwenda zake. Sisi tuombe salama, Mungu atuhifadhi, tuombe Mwenyezi Mungu atulinde na uongofu aliotupa huo Uislamu, atupe hidayah, atuongoze sisi na watoto wetu na kizazi chetu kinachofuatia. Lakini hali imeshajitokeza sasa hivi, ulimwengu unakwenda zake huo, haujishiki tena, unateremka tu. Kwa hivyo watu wanaona bado kiama, wengine wanapanga mipango ya miaka mbele. Haya, kwa hivyo ili nyoyo zitulizane, watu wamshukuru Mwenyezi Mungu. Waqala Rasulullah sallam, Mtume sallam amesema, yaqulu Allahu ta'ala, hadithi kursi. Mwenyezi Mungu katika hadithi kursi anasema, Mwenyezi Mungu mtukufu, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu kwangu mimi anavyodhania. Wa ana ma'ahu haythu yadhkuruni, na mimi niko pamoja naye namna atakapokuwa yeye ananitaja mimi, ajue mimi niko pamoja naye. Hii ni dalili nzuri sana kwamba wewe ukiwa unamtaja Mwenyezi Mungu basi ujue Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Sasa ikiwa Mungu yuko pamoja na wewe, nini jambo gani litakupata la kudhuru au lipi wewe utashindwa nalo ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe? Maana ni msaada huo. Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe kwa sababu unamshukuru Mwenyezi Mungu, unamtaja. Kwa hivyo ni msaada mkubwa utaupata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in dhakarani fi nafsi, akinitaja katika nafsi yake tu, unamtaja mwenyewe kimoyo peke yako mkaa, ya Allah ya Allah, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, akinitaja katika watu wale mangwengo anajiona kama wao ndio watu bora, mimi nitamtaja katika wale bora zaidi kuliko wao, nao ni malaika. Wa in taqarraba ilayya shibran, akikurubia kwangu mimi kwa shubiri moja hii, nyanda moja hii, taqarrabtu ilayhi dhira'an, mimi nitakurubia kwake kwa dhiraa. Dhiraa kutoka kwenye cha kidole mpaka kwenye kisugudi, kwenye kiwi, ndio dhiraa. Wa in taqarraba ilayya dhira'an, akijikurubisha kwangu mimi kwa dhirai, taqarrabtu ilayhi ba'an, mimi nitajikurubisha kwake kwa pima. Mwenyezi Mungu anakuonyesha namna yeye anapokuwa anapupa na mja wake ambaye anajikurubisha kwake. Wa in atani yamshi, akinijia mimi anakuja kwa miguu hivi, ataituhu harwalatan, mimi nitamjia mbio hivi nakuja. Hiyo kuonesha fadhila zake Mwenyezi Mungu namna gani anapomchukua mja wake, namna mja anavyojikurubisha kwa Mungu, basi Mungu ndo anamfanya mja wake kwamba ajijue kwamba yeye yuko karibu zaidi na Mungu, sio kama Mungu ndo atakurubia. Hii yote hizi zote ni majazi kwamba Mwenyezi Mungu anaonyesha namna gani atakapomchukua mja wake na kukabiliana na hali yake aliyokuwa anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam anasema, ala unabbikum bi khairi a'malikum wa askaha inda malikikum, hivi siwapi habari nyinyi na ubora wa amali zenu na iliyokuwa zimetakasika mno kwa mfalme wenu, wa arfaiha fi darajatikum, na ambayo yenye kuinuka zaidi katika amali zenu katika daraja zenu, Wa khairin lakum min infaqi dhahabi wal wariqi, na iliyokuwa bora kwenu katika kutoa kuliko dhahabu na fedha. Wa min an talqau aduwakum, na kuliko nyinyi kukutana na adui yenu. Ni jihadi, kuna fadhila kubwa kupigana na adui katika jihadi. Fayadhribu a'naqakum, huyo adui, maadui hao wakakata shingo zenu. Watadhribu a'naqahum, na nyinyi mkakata shingo zao. Qalu bala, sema kwa nini? Ama sahaba walikuwa hapo ridwanullah alaihim, wasema tupe hiyo habari hiyo. Qala dhikrullah, kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kumdhukuru Mwenyezi Mungu ni bora kuliko yote haya. Ndio maana zikatoka turuq, tarika hizi, tarika Qadiria, tarika Alawiya, tarika Shadhiliya, Shadhilia, Rifaia, nyingi, Nakshabandia. Hizi zote tarikwa kwa maksudi. Wametokeza maimamu, wamezuzua kwa asli na kukusanya watu ili wamdhukuru Mwenyezi Mungu, na zina fadhila kubwa, na watu wana mashiko, sio kama wamejifanyia tu. Watakuwa hata anataka kusema Mtume hajakusanya watu kufanya hivi, wala maswahaba Mtume sallam, wala maswahaba ridwanullah kufanya hivyo. Watu walikuwa wakifanya haya, Mtume sallam huyu kamdhukuru Mwenyezi Mungu pamoja na maswahaba zake. Maswahaba pia walikaa kukusanyika wakamdhukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume sallam, hadithi zipo. Kwa hivyo na haya wanaofanya maimamu wa kitasawuf, haya yote yapo na yana fadhila na thawabu nyingi na yanaleta neema kubwa katika miji. Mambo haya yakifanywa, hizi dhikri, kama watu wanaona upuzi, basi wajue huu si upuzi, haya ni mambo makubwa na nusra kubwa inapatikana kwa hawa watu wanaoweka halaka za dhikri. Sehemu ngapi wana nyiradi katika kila wiki? Kuna watu wenye nyiradi Alhamisi, wengine wenye nyiradi Jumamosi, wengine hawa Kadiria, hawa Shadhilia. Kila mmoja ndani ya wiki kapanga siku yake, watu wanamdhukuru Mwenyezi Mungu katika muda usiopungua chini ya saa kwenda mbele, wengine masaa mawili, wengine masaa matatu, wengine manne, wanakaa wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, alafu sema watu wafanya upuzi. Kwa hivyo hii waliofanya hawa watu tasawufu kuweka hizi tarika ndio inapotakiwa hasa watu wafanye mambo kama haya. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amesema, ma amila ibnu adama amalan anja lahu min adhabillahi min dhikrillah, hakufanya amali mwanadamu amali ambayo yenye kuokoa mno kwake na adhabu ya Mwenyezi Mungu kuliko kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Yani dhikrullah ndiyo yenye kumwokoa mtu na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Dhikrullah ndiyo yenye kumwokoa mtu na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Dhikrullah, tusifanye maskhara akafanya shiti zao na kufanya mambo hayo. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amesema, la dhikrullahi bilghadati wal ashi afdalu min hatmi suyufi fi sabilillahi, kumdhukuru Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni ni bora mno kuliko kukatika zile panga katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yani watu katika kupigana mpaka panga zikakatika. Kuna masahaba wengine walipigana mpaka panga ikakatika. Kuna wengine akapoa hogo tu vijiti tu likageuka panga na Mtume salam akaendelea kupigana. Wengine mapanga panga, yani watu zile ni fadhila kubwa, wao wanapigana mpaka panga ikakatika, ni fadhila kubwa hizo. Basi hii dhikrillah ina ubora zaidi kuliko haya. Haya ni maneno ya Mtume sallam. Wa min ita'i mali sahan, kumdhukuru Mwenyezi Mungu ni bora kuliko mtu akatoa mali kwa wingi. Kuna mitajiri inatoa mali kweli kweli fi sabilillah. Basi dhikrullah imekalia juu dhikrullah, na inategemea nani mwenye kuitoa hiyo dhikri na anayetoa katika kwa nia gani. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amesema, mathalu alladhi yadhkuru llaha walladhi la yadhkuruhu mathalu alhayy wal maiti. Kapiga mfano Mtume sallam, mfano yule ambaye anayemdhukuru Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, na yule ambaye asimtaja Mwenyezi Mungu, mfano wake kama aliye hai na aliye maiti. Yule anayemdhukuru Mwenyezi Mungu kama aliye hai, na yule asimtaja Mwenyezi Mungu kama aliyekufa maiti. Hatari. Wa mathalu shajarati alkhadra baina shajari liyabis, na kama mfano wa mti uliokuwa wa kijani uliostawi, baina miti iliyokuwa mikavu, yule anamdhukuru Mwenyezi Mungu, yeye kama ni mti ule uliokuwa khadra, kijani, green ile. Wadhakirullahi fil ghafilina, na mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu katika watu walioghafilika, kal muqatili baina alfarina, yule anayemtaja Mwenyezi Mungu. Kuna watu wameghafilika, mfano kiingia sokoni, watu wote pale wameghafilika, kila mmoja aenda kwa sababu bidhaa anayotaka. Wewe ukiingia kuona mdhukuru Mwenyezi Mungu, na zimewekwa dhikri za kumtaja Mwenyezi Mungu sokoni na fadhila kubwa. Wewe ukanamtaja Mwenyezi Mungu, au wewe ni mwana sports, umekaa watu wanasema TV leo, wanasema TV, lakini umekaa na tasbihi yako unamdhukuru Mwenyezi Mungu, au mmekaa barazani lakini unamdhukuru Mwenyezi Mungu. Na baraza Mtume sallam katahadharisha masahaba, wasema sisi tunabudi bana na hizi baraza tunazungumza mambo yetu hivi na hivi. Akamwambia la, akamwambia basi jueni kwamba ina masharti hizo hiyo baraza yenu. Haya yapi? Akaambia kwanza, ghadhul basar, mfunge macho, wakipita wanawake macho yenu yasiwe yanatazama watazama wanawake. Wa kaful adha, na kujizuia na kuudhi, anayepita msimuudhi. Sharti ya pili. Sharti ya tatu akasema nini? Amrun bil ma'rufi, maamrishane mema, wa nahyu anil munkari, mkatazane maovu, wa raddu salam, na kurudisha salamu. Mambo matano hayo mkiyatekeleza, basi kaeni barazani.
Hamuyawezi hayo barazani, msikia bora mtu zake kwake akakaa. Naona kwa hivyo kuna watu walikuwa barazani, lakini na vitabu vyao, kusoma nyiradi, wanavuta tasbihi, na haya yakipita hana habari nayo, hawamuudhi mtu wala watizame hawa wapita njia, na akitoa mtu salamu wanakuwa kwa hadhira inatokea wa alaikum salam. Likifanyika jambo la munkar watakataza kama limetokea, na ikiwa panahitajika kuamrishana mema wataamrishana mema. Wako wanakaa kwenye baraza kama ndio masahaba walimwambia Mtume, sasa tunabudi na hizi baraza, tunazungumza mambo yetu ya kidunia, ndio tunapokutana hapa. Haya, wama warada, kwa hivyo wadhakirullahi fil ghafilina kalmuqatili baina alfarina, mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu katika pahala watu wameghafilika ni kama mwenye kupigana baina ya watu ambao wanaokimbia. Na watu wanakimbia, wewe umebaki unapigana na maadui, fadhila zake zinakuwa kubwa. Wama warada fil amri bidhikri wa fi fadlihi, na yale yaliyokuja katika amri ya kuleta dhikri, jambo la dhikri, wa fi fadhili, na fadhila zake, min alayati wal akhbari, katika aya na hadithi, yatulu dhikruhu, inarefuka kuzitaja, ziko nyingi aya na hadithi ziko nyingi, wa yataadharu hasruhu, na inakuwa mzito kudhibiti. Hapa kafikia kusema hivyo Imam Haddadi, na sisi tutakomea hapo inshallah taala. Wallahu wa rasulu alam. Mwenyezi Mungu atuwafikie tumtaje kwa wingi, tusome kitabu chake kwa wingi pamoja na kuzingatia. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.